Asante sana kutoka studio yetu ya Mombasa Road pale. Tumerudi hapa katika studio zetu zilizoko katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa KICC hapa jijini Nairobi, ambako kama alivyokuelezea mikutano inaendelea mbalimbali, yote yana lengo la kuangazia hili tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Tumeanza kuzungumzia masuala ya ufadhili na namna ambavyo taifa pia linavyotakiwa kufadhili. Tumeanza pia tukazungumzia jamii yenyewe iko wapi katika kuleta suluhu asili ambazo zinapatikana kule sehemu za mashinani na kadhalika. Na hivi sasa nataka tuangazie swala la rasilimali. Unajua, tunapozungumzia rasilimali, bara la Afrika lina historia nzuri ya rasilimali ambazo zipo hapa barani mpaka sasa. Huo ndio utajiri wake na ndio turathi yake, lakini tunaitumia vyema rasilimali tulionayo katika kupambana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi? Jana Mheshimiwa Rais William Ruto alisema bara la Afrika tuna rasilimali za kutosha ambazo zinaweza saidia. Tunahitaji usaidizi wa fedha ili tujikimu, tusonge mbele katika kupambana na athari hizi. Mheshimiwa Chachu, nadhani rasilimali zinatosha kupambana na janga hili la mabadiliko ya tabia nchi? Hapa ukipigia picha pia na ukiwazia matatizo yaliyoko barani Afrika katika baadhi ya mataifa kwa sasa.
Kwa kweli tuko na rasilimali halisi ambaye mpaka sasa hatuko na uwezo wa kuitumia vile tunahitaji. Hatuna hiyo ujuzi na pia hatuna hiyo teknolojia na rasilimali ambayo itatuwezesha kutoa hizo madini ambazo tunazo. Kama ni jua tuna ya kutosha, kama ni upepo tuna ya kutosha kutoa sitima, lakini hiyo uwezo wa kutumia ile rasilimali ambazo tunazo ndio hatuna. Na hiyo ndio jambo ambalo tunaambia hawa ndugu zetu ambao wametoka magharibi waweze kutupatia uwezo, teknolojia na ujuzi na rasilimali ambayo itatuwezesha kutumia hiyo rasilimali ambayo Mungu ametupatia, kama ni madini, kama ni jua, kama ni geothermal, kama ni upepo na mengi na mengine mengi. Lakini ingawa tunazo na Mungu ametubariki naye, ujuzi na rasilimali ya kutumia teknolojia ndio hatuna. Ndio maana wakati tunaongea mambo ya climate change, tunaongea mambo ya transfer ya teknolojia, tunaongea mambo pia ya rasilimali. Hiyo ndio ambaye hatuna, na hiyo ndio changamoto kubwa ambaye tunapigania kama Waafrika na kama taifa ambazo zile zinaendelea.
Fikra hii nataka pia uichangie kuhusiana na rasilimali, wewe ukiwa mtaalam na pia ni mwanamazingira vile vile Jackson. Hii turathi tulionayo, rasilimali tulionayo barani Afrika inaweza kusaidia kuleta mabadiliko yanayohitajika?
Ni kweli kabisa Ali kusema kwamba na Mheshimiwa Rais aliweza kusema kwamba tuko na rasilimali kama bara la Afrika. Kwa mfano inasemekana kwamba 60% ya shamba tuseme barani la Afrika linaweza kutoa chakula ya kutosha na linaweza kulisha ulimwengu. Pia tunajua kwamba tuko na sehemu kubwa ya Afrika ambayo ni misitu ambayo anaweza kushikilia ile tunasema carbon.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini ukiangalia ile theme ya hii Africa Climate Summit inaongelea mambo ya green growth, kwa sababu ukirudi nyuma kidogo, nchi ambazo kwa sasa hivi zinasemekana ni wao waliweza kutoa gesi ya carbon dioxide mingi kiasi kwamba tuko na hii shida sasa, walizitumia rasilimali hizi zao na za bara la Afrika kuweza kufika hapo penye wapo, lakini walitumia mbinu na teknolojia fulani ambayo sasa ndio tunajua imeleta hii shida.
Ndio. Kutoka hapa Afrika.
Bara letu la Afrika liko na nafasi kuweza kufanya kile tunaita leapfrogging, kuweza kuavoid ile channel ambayo nchi hizo ziliweza kufuatilia. So tuko na nafasi ya kuweza kufanya adaptation ama kuadapt to ile shida tuko nayo, pia kuona kwamba nchi ambazo wanaleta hizi fedha wanaweza kupunguza pia zile emissions zao, na Afrika iweze kuchukua mwenendo mwingine tofauti, ile tunaita green growth, or green development. Kwa mfano Nairobi ama hii city ya Nairobi, wakati mwingi utaona tunatumia wakati mwingi tukiwa kwa traffic jams, msongamano wa magari, ilhali kuna teknolojia hata zingine ambazo tunaziona katika nchi za ng'ambo ambazo zinasema kwamba ukiweza kutumia reli ambayo inatumia tu ile barabara, unaweza kupeleka watu wengi kwa mara moja na uweze kutoa ile traffic jam.
Misongamano ya magari. Ndio. Ndio.
Ni vizuri kuona Mheshimiwa Rais jana akiweza kujileta kutoka ofisi yake mpaka KICC
Hata leo akitoka hapa ametoka na kile kigari haraka sana. Sijui alikuwa amechelewa wapi.
na inatumia stima, kusema kwamba mambo ya emissions tunaweza kupunguza kwa kuweza kutumia technologies kama hizo.
Subiri hapo hapo, na hili ni swali ambalo labda tunaweza jichanganua sote hapa. Kama bara la Afrika laweza kuzindua rasilimali ambayo inatengeneza kijigari kama kile, kwa nini Afrika basi haiwezi kujivumbua na kuona kwamba hapana, hatutaki kuuza hii rasilimali, kwa nini tusizitengeneze vigari kama hivi hapa? Inawezekana. Umetaja teknolojia na namna ambavyo tunaweza jifunza nayo, nataka nikuendeleze pale pale. Kupitia rasilimali na teknolojia, hatuwezi viacha hivi rasilimali hapa na tulete teknolojia sasa tuitengeneze vigari kama hivi vyetu.
Inawezekana, ndio vile nimesema hapa awali, nimekuwa kwa hizi mikutano kwa zaidi ya miaka 10 kule Ulaya, kule South America, pia kule Marekani, na yale ya Waafrika na nchi ambazo zinaendelea, developing countries, wanasema rasilimali wanazo, lakini wanataka transfer of technology, wapewe teknolojia ambayo itawawezesha kutumia hizo rasilimali kwa njia inafaa kwa manufaa ya wananchi wao, uchumi wao, na pia kwa manufaa ya dunia nzima.
Ndio. Ndio, ndio.
Na hayo ndio mpaka sasa haikutekelezwa vile vile inahitajika. Tunapewa ahadi baada ya ahadi, lakini ndio nasema pengine kwa mara ya kwanza vile hii ndio mkutano ya kwanza ya Afrika, ya bara la Afrika juu ya hii shida ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo vile tumejipanga, pengine sasa tutakuwa na nafasi kabambe ya kuhakikisha kwamba haya teknolojia italetwa hapa katika nchi zetu za Kiafrika na tuweze kutumia rasilimali zetu ambazo tunazo hapa, tuweze kujenga magari ambayo itatumia pengine sola ama ambazo zitatumia sio fossil fuel, lakini ambazo zitatumia umeme ya sola.
Umeme. Aha.
Inawezekana, na ni rasilimali hatuna na pia ni fedha ambaye hatuna kwa sasa. Na hata kule ng'ambo, kule Marekani ukizinunua ni ununua kwa bei ya juu sana sana.
Aha.
Kwa hivyo haya inahitajika kuangaliwa kwa kikamilifu kuwezesha bara ya Afrika pia kuweza kule mheshimiwa ndugu yangu amesema hapa, tuweze kuleapfrog, tuzifanye yale makosa wamefanya, tuweze kujifunza kutoka haya makosa na sisi tuweze kufanya kwa taratibu na mbinu ambazo ziko kwa sasa.
Aha. Nadhani tu ni mawazo tu hapa tunapeana, maanake iwapo rasilimali inatoka hapa Afrika inakwenda mataifa ya nje, kwa nini tusitumie sisi wenyewe hapa Afrika, tulete teknolojia inayohitajika na tufaulishe mambo kama mabara mengine ambavyo yamefanya. Mwisho kabisa, tumesalia na dakika chache, ningeomba pia tuzungumze Jackson, tumeathirika sana katika mambo ya wanyamapori hapa nchini, na ukiangalia kiangazi kilikuwa kirefu. Kando na wanyama kawaida ambao wamezungumzia, wanyamapori pia wameweza kuathiriwa pakubwa sana. Kwa upande wenu pale kwenye shirika lenu, najua kuna miradi mnayoendelea na mnahusisha jamii, maanake ni mambo ambayo nishayaona, mnahusisha jamii sana kufanikisha miradi kama ile. Kusonga mbele baada ya mkutano huu na baada ya maafikio yatakayotoka hapa, mnatarajia kutoka vipi kuhakikisha kwamba, maanake ninapozungumzia wanyama Jackson, tunazungumzia turathi ya taifa. Turathi hii ni ile ambayo iko na mgao wake katika kuimarisha uchumi wa taifa letu kupitia utalii. Kusonga mbele, tunasonga vipi kuihifadhi katika masuala ya uhifadhi hasa wa wanyamapori?
Asante sana Ali. Kuongezea tu kidogo vile mheshimiwa amesema, nafikiri pia kwa mambo ya maswala ya ile rasilimali tuko nayo, nafikiri pia kama bara la Afrika lazima tuanze kuangazia value addition badala ya kuexport zile Materials ama hata chakula ambayo tunatoa tuweze kuongezea ile tunaita value addition kabla hatujaipeleka.
Ndio. Ndio. Thamani.
Kwa mfano, nchi zingine za Afrika zinatoa koko inaitwa kawa, Na tuna export kama ni raw material, alafu tunaenda kununua chocolate na bei ghali zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa nini sisi wenyewe kama Waafrika tuizitengeneze na kuweza kuiuza?
Tusitengeneze. Nadhani hizi ndio fikra tunazohitaji kuwa nazo wakati viongozi kama hawa wako hapa.
Na hiyo ndiyo changamoto kubwa, na nafikiri kulingana na vile viongozi wetu wamesema, nafikiri lazima tujitie changamoto ili kuweza kuona kwamba tumefanya hivyo.
Ndio.
Mwisho, kuongezea ile swali ambayo umeuliza kuhusu wanyamapori. Ni kweli kwamba wanyamapori kama watu na wanyama wa nyumbani waliathirika sana kufuatia ile drought ambayo ilikuwa kwa zile miaka ile 4 seasons ambazo tumekosa mvua.
Wanyamapori ndio.
Shirika letu la WWF Kenya limeweza kufanya miradi mbalimbali hasa katika sehemu za wanyama, katika zile tunaita wildlife conservancies, kufanya kazi kwa karibu na jamii kuona kwamba sehemu hizi za conservancies kwa mfano zinasimamiwa na jamii, kuona kwamba tunaweza kuweka nyasi ambazo zinaweza tumika sehemu wakati wa kiangazi. Pia tumeweza kufanya miradi za maji kuweza kuona kwamba maji yatakuwa wakati wa kiangazi. Kwa mfano kule Garissa tuliweza kuweka dam ama pan moja ambayo ina all 6 million liters ya maji, na tumefanya mingi sana, wanyama pori, wanyama wa nyumbani, na pia tumeweza kufanya projects ambazo hapo karibu zinaweza kupeana maji safi kwa watu.
Ndio. Na inasaidia wanyama wote. Ndio. Hizi ni zile projects ambazo tunaziita mitigation measures ambazo mmechukua nyinyi wenyewe. Mheshimiwa, kuhusiana na swala la decarbonization.
Hiyo pia si shirika linalofanyia kazi Northern Peninsula Trust, pia kule pia wanyama pori waliathirika sana na kutumia community conservancies ambayo tunawasaidia na ni karibu 43 katika Kenya nzima, tuweza kupatia hao wanyama malisho, nyasi na vyakula vingine mpaka maji, kwa vile waliathirika sana na walikuwa hata wanakufa kwa wingi katika hizo conservancies. Kwa hivyo kazi kubwa ambayo hiyo shirika la NRT ilifanya wakati wa kiangazi kuhakikisha kwamba hawa wanyama pori pia waweze kuishi, kwa ajili walikuwa wanaangamia sana. Kwa hivyo hii shida ya mabadiliko ya tabia nchi haithiri watu peke yao, hata inawadhuru wanyama pori na mifugo pia.
Kauli yako ya mwisho, manake muda nasikia umesonga sana kukamilisha mjadala wetu. Utatoka na nini hapa baada ya mkutano huu, na labda utaenda kusukuma nini kupitia ajenda ambayo zitamhusisha mwananchi?
Yale ya muhimu ni kuwa hii shida, hii jangwa iko na sisi na hatuna wakati, lazima tuwajibike, tufanye yale ambayo tunahitajika kufanya kuhakikisha kwamba kila mtu amefanya kazi ile anastahili kufanya ili tujiweze kutatua hii jangwa ambayo imekumba dunia nzima. Nataka serikali yetu itoe mpango mzuri ya kuhakikisha kwamba rasilimali inaenda kwa wananchi, inaenda kule mashinani, zinaenda kule kwa county government, na tuweze kuwa na mpango ambaye itawezesha sisi kuzuia hii shida ya kiangazi na shida pia ya El Nino. Tuweze kuwa na mpango ambaye tuweze kama nyasi tuweze kupanda, kama mfuriko wakati El Nino tushike hiyo maji iweze kutusaidia katika siku za usoni.
Asante sana. Jackson, kauli yako ya mwisho.
Asante sana. Nafikiri kitu muhimu ni kwamba viongozi wamenena na sera zipo na zinaweza kutengenezwa ili kuweza kuangazia mambo haya, na ingekuwa vizuri sana kama viongozi wetu katika kaunti kwa mfano na wizara mbalimbali na mashirika tuseme kwamba sisi kama ya taifa, sisi kama bara la Afrika tunasema hatutaki kuona tukipoteza maisha ya watu, wanyama wa nyumbani ama wanyama wa pori, mifuko, ili tuweze kuweka mikakati sambamba ambayo inaweza kutatua matatizo ambayo tuko nayo pale, ili tuweze kuzingatia shida hili la mabadiliko ya tabia nchi.
Sera zipo. Mifugo. Na jamii lazima ihusishwe hapa.
Jamii lazima ikuwe mbele ya mipangilio haya.
Asanteni sana. Jackson ni mkuu ambaye anasimamia masuala ya uhifadhi pale katika shirika la WWF Kenya, na Mheshimiwa Chachu Ganya alikuwa mbunge wa North Horr kwa miaka 15 kama sijakosea. Pia amehusika, ukiona hizi sheria ambazo zinahusika sana na mabadiliko ya tabia nchi, wao ndio waasisi katika bunge hili tulionalo. Nadhani sijakosea hapo. Historia ninavyoifahamu ni hivyo, nyinyi ndio mlikuja na mikakati hii mpaka sasa ilipo. Na asante sana. Juzi tu Mheshimiwa Rais alifanya mabadiliko na katia saini na sheria zimeweza kuimarishwa. Kutoka hapa basi hatuna la ziada. Mtazamaji, hiki ni kipindi ambacho kinaangazia zaidi kinachoendelea katika ukumbi huu wa KICC. Mikutano inaendelea mpaka jioni hivi tukiingia, bado walikuwa wanaendelea na mikutano, kumaanisha kwamba kuna tamko mahsusi ambalo linalotarajiwa kutolewa kutoka hapa jijini Nairobi na kueleza ulimwengu mzima hivi vita ama makali haya mabadiliko ya tabia nchi yatapiganwa kwa njia gani. Tumekuelezea hapo awali kwamba ufadhili ndio jambo la msingi, lakini sio tu kuzungumza na ahadi kutoa. Sasa ni afadhali mambo yaweze kutekelezwa na kuhakikisha kwamba tunapunguza makali yale. Kesho tutakuwa hapa na tutataka kuingia chini zaidi, tuone serikali za kaunti zinahusika vipi katika kuhakikisha kwamba mikakati inayotengenezwa huku juu inamfikia mwananchi. Je, wao wenyewe pia magavana ambao tutakaokuwa nao kesho watakuwa na uwezo wa kuhakikisha kwamba sera zao zinafanya kazi? Kuna baadhi tumezungumza hapa ambao walikuwa wakipita pita na wakasema kwamba watajaribu kuzungumza. Kwa hiyo kesho tutawatafuta na tutawaweka kwenye mizani pia tusikie jitihada zao. Kutoka kwetu, kwa niaba ya wenzangu wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kuanzia asubuhi hadi saa hizi, nasema asanteni sana kutazama. Jiunge nasi tena kesho kuanzia saa 12 ambapo tutakuwa tunaangazia kinachoendelea. Mimi naitwa Ali Manzu na kurudisha studio.